Congratulations, I've seen the glory of God.
Sing the glory of God. Hey, congratulations, He has done it for you.
Congratulations, He has done it for you.
And you come back with a new song.
You with a new song to sing, God is good.
Ah, and you come again with a new song of praise.
And you come back with new song to sing, God is good.
God is good. Oh,
Congratulations. Tunawapongeza hawa watoto wazuri ambao leo wamegeuka na kuziacha njia zao mbaya. So you are friends of God, you are friends of mommy and daddy, you are friends of your sister, your brother and your fellow schoolmate or classmates.
congrats. Yeah, yeah.
Hongera sana. Ah, that was a very good presentation, Teacher Tiva.
Thank you.
Tunakushukuru kwa kweli, maana masomo yako na mafundisho yako yanageuza hawa watoto na maisha yao, it will never be the same.
Amen.
Hawatakuwa hivyo siku zote. Mungu anakutumia kwa namna ya ajabu kugeuza mitazamo ya watoto, na hakika kizazi hiki kitakwenda kubadilika na kumwelekea Mungu, na hakutakuwa na ungamivu tena kama ule uliotokea nyakati za Nuhu.
Amen. Yeah.
Asante watoto wazuri. Are you ready for session 2?
Yeah.
It's Teacher Mommy with you now, and I will remind you a little bit.
We are ready.
Nitakukumbusha kwamba wiki iliyopita tulijifunza nini. Wiki iliyopita tulikuwa na kipindi kizuri ambapo tuliangalia kwamba tunaweza kuboresha akili zetu, kuboresha ufikiri wetu, kuboresha ufahamu wetu.
Yeah.
Na andiko letu ambalo tulitumia waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa 7, ambapo tulisema kwamba Mungu ametupa akili ya nguvu, ametupa roho, he has not given us the spirit of fear, ametupa roho ya akili timamu, roho ya upendo na roho ya nguvu. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya au kuboresha akili zetu na ufahamu wetu kupitia mambo mbalimbali ambayo yanasaidia akili zetu kuwa bora, ikiweko kujifunza. Unapokwenda shule, unafundishwa na walimu, vyote hivyo vinaujenga ufahamu wako na kukuongeza, kukupanua akili yako. Hata unaponunua vitabu na kusoma nyumbani, unaposoma Biblia yako, unaongeza ufahamu wako.
Yeah.
Unapokuwa umeongeza ufahamu, manake you have improved your mind. Are you ready for today?
Yeah.
I am.
We are ready.
Yes, we are ready. I am ready to teach you. And the Spirit of God is ready to make you understand.
Yeah.
Thank you, Holy Spirit. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka tujifunze kama mtiririko kufuatia hili kwamba unaweza kubadili hali yoyote. Unaweza kubadili hali yoyote. Kama ufahamu wako ni mdogo, haujui mambo mengi, unaweza kubadili hali yoyote. Hiyo ni habari nzuri, kwa sababu kama unajua unaweza kubadili hali yoyote hapo ulipo, kama unapata B kwenye class, manake unaweza kubadili hiyo hali na ukapata super A. Tulisema watoto wakipata super A watutumia report.
I'm still waiting for that.
Yes, we are waiting, na tunajua kwamba sasa uko holiday, na kama uko holiday manake ulipofunga shule ulipewa report.
Yeah. Umepata matokeo. Yes.
So why are you not sending your report ili tukupatie zawadi? Are you not excited?
I am excited.
Okay. Now, yes, and we are good teachers, and what we promise you, we do it.
Ningekuwa wewe ningeshatuma my super A's. Yeah.
You get a very good present from us. Just try us and see. Now, sasa Teacher Tiva, ninaomba utusomee Marko sura ya 9 mstari wa 23, ikiwa ndio mstari ambao unatujengea hii hoja kwamba tunaweza kubadili hali yoyote katika maisha yetu.
Okay. Nitasoma Marko sura ya 9 na ule mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye.
Amen. Ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Wewe unayemwamini Mungu, mtoto mzuri, haijalishi kuna hali gani ambayo haiendelei vizuri kwenye maisha yako, haijalishi ni jambo gani linakusumbua. Unaweza kukuta kwamba mara nyingi umekuwa ukiwakosea watoto wenzio na haujui ufanye nini. Ninataka uelewe kwamba Mungu anaweza kukubadili.
Yes, anaweza kukugeuza, kugeuza nyenendo zako. Kwenye Biblia tunayo mifano mizuri ambayo tuliona watu wengi maisha yao yakigeuzwa, maisha yao yakibadilika kwa sababu walimwamini Mungu.
Yeah.
Tuchukue mfano kama Musa. Unamjua Musa, mtoto mzuri? Musa wa kwenye Biblia, sio huyo Musa wa mtaani kwako unacheza naye. Watoto wengine wanajua ni Musa friends wa darasani. No, we are talking of the, tunazungumza kuhusu Musa wa kwenye Biblia.
No. Yeah.
Musa huyu alikuwa ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu alimpa assignment ya kwenda kuwakomboa wana wa Israel ambao walikuwa wako kwenye utumwa. Tunaweza kulinganisha huo utumwa na hali yoyote mbaya au jambo lolote ambalo hulipendi unalolipitia, ikiweko labda kuto kufanya vizuri darasani, au wakati mwingine umekuwa mtoto unayewakosea wenzako mara kwa mara, hiyo au unaumwa, unapitia changamoto za afya, chochote unachopitia ambacho hakikupendezi na unatamani kibadilike, kinaweza kubadilika kwenye maisha yako.
Kuumwa.
Mungu anao uwezo wa kukuwezesha wewe ukimwomba akakusaidia ukatoka katika hayo magumu unayopitia na ukatoka ukafanya vizuri, kama ni darasani ukaweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo usiwe na shaka. Hata last week tulijifunza kuhusu mind.
Yeah.
Nimependa leo niwaeleweshe watoto kwamba kwenye Biblia kuna mtu mmoja kwenye Luka, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari kuanzia wa 26 mpaka 34. Katika hii story tunaona kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa katika hali mbaya sana. Huyu mtu alipata changamoto ya akili. Shetani alifunga akili yake na akamtesa sana. Alimpeleka akaishi makaburini akiwa anajikatakata na kujidhuru. Imagine mtoto mzuri, imagine kwamba wewe unachukua kitu kikali kama ni jiwe au ni kisu au ni kiwembe, unajikata, damu zinakutoka. Hiyo ni hali ngumu na ni jambo baya baya sana.
Ngumu sana, baya.
Kwa kweli huyu mtu alipitia wakati mgumu sana, lakini Mungu anayeweza kubadili hali zote aliweza kubadili maisha yake. Tunaona kwamba Yesu alikwenda katika huu mji wa Gadara. Tutaomba Ticha Tiva utusomee Luka sura ya 8 mstari wa 26 na 27.
Nitasoma kuanzia mstari wa 26 pamoja na mstari ule wa 27, Luka sura ya 8.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Mstari wa 28.
Inatosha hiyo. Hii inaonyesha hali ya huyu mtu. Alipitia kipindi kigumu sana. Alikuwa na vifungo vya akili, vya mwili, anatembea uchi.
Yeah.
Najua mtoto mzuri kuona mtu anatembea uchi si unamshangaa. Sasa imagine huyu ndiye alikuwa maisha yake kwa sababu amefungwa. Lakini Mungu kwa uzuri wake, Yesu alipokwenda katika hii nchi ya Wagerasi akabadili hali ya yule mtu, akamfungua kutoka kwenye vifungo vyake. Tusomee Titativa Luka mstari wa 29.
Luka sura ya 8 na mstari wa 29. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Huyu mtu Yesu alipokwenda siku hiyo akakutana naye katika pwani ya Wagerasi, hadithi yake ilibadilika, maisha yake yalibadilika. Synonymous au kwa namna hiyo hiyo, wewe mtoto mzuri unapitia nini ambacho kimekusumbua? Inaweza kawa sio wewe tu, inaweza kawa kuna vitu kwenye familia yako unaona haviendi vizuri, inaweza kawa kuna vitu unaona kwenye jamii yako, kwenye nchi yako ya Tanzania, ama hata kwenye shule yako unaona hivi vitu ningetamani viende kwa namna hii ambayo ni njema zaidi.
Unaweza kuvibadili kama ukiamini.
Yeah.
Ukiamini kwamba wewe ambaye umekuwa hufanyi vizuri darasani, Mungu ana uwezo wa kubadili na kugeuza akili yako na ukafanya vizuri, ukamwomba Mungu na ukafanya bidii katika masomo yako, hiyo hali yako itabadilika kabisa, itabadilika kabisa. Mimi niliwahi kuona watoto wengine ambao walikuwa hawafanyi vizuri darasani, lakini walipomtumaini Mungu na kuamini kwamba hali zao zinaweza kubadilika, Mungu aliwasaidia wakaweka bidii pia katika masomo yao na wakafanya vizuri sana.
Wow.
Kwa hiyo usikate tamaa, usinyong'onyee, usiwe mnyonge kwa sababu unaona kuna jambo ambalo katika uwezo wako wa kibinadamu huwezi kulisolve. We have God who is very faithful. Na tukisoma andiko la Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Teacher Tifa, naomba utusomee ili tuwe encouraged zaidi.
Wafilipi sura ya 4.
Mstari wa 13.
Hili ni andiko tunalipenda wengi.
Yes.
Ninaamini kuna watoto mnaweza kurecite. Last session niliwaambia watoto wajue kurecite maandiko kutoka kichwani.
Kabisa kabisa.
Haya. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Unayaweza mambo yote, mtoto mzuri. Unaweza kufanya vizuri darasani. Unaweza kushinda katika kila majaribu na vikwazo vyote vinavyokuja mbele yako.
True.
Unaweza kuwa na tabia njema na kumfurahisha baba na mama. Unaweza kuishi bila kugombana na hao ambao umekuwa ukigombana nao.
Very true.
Usiwe mnyonge kuona kwamba like this is how I am. No, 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 no. You are not evil. Wewe hukuumbwa uwe mgomvi ukipigana na wenzio. Hapana, hapana, hapana. Mungu anaweza kukubadilisha, anaweza kukusaidia. Hata kama ni unaumwa pia unaweza kupokea uponyaji. Mungu anaweza kukusaidia.
Yeah.
Yaani hili andiko linaposema kwamba tunaweza kubadili hali yoyote, unaweza kubadili hali ya afya ama chochote. Si hata kama hawana hela watoto wanaweza kumwomba Mungu akawasaidia pia. Kwa hiyo
Ndiyo, ada wanapata wakiomba Mungu, Mungu anawapatia wazazi wao ada, wanalipiwa.
yes, kabisa kabisa. Kwa hiyo mtoto mzuri, you are not hopeless, you are hopeful. You have God who is very faithful, anayejibu maombi yako. Kwa hiyo chochote unachopitia, kumbuka siku zote yuko Mungu anayekupenda na anataka kusaidia. Kumbuka neno la Marko sura ya 9 mstari wa 23 kwamba if you believe, ukiamini, yote yawezekana kwake aaminie.
And Chamami, kuna watoto wengine wamekuwa wana jidharau ndani ya mioyo yao kwa sababu ya maneno ambayo wameyasikia kwa friends, kwa watu waliowazidi, some other people wanawanenea vibaya.
Yes.
You find they tell you you are nothing, yes, you are the loser, or oh, vitu vibaya wengine wamevisikia.
You are a loser. You are stupid.
But today what Teacher Mami tries to tell you is you should believe kwamba unaweza kubadili hali yoyote. You can do and change any situation. Haijalishi umesikia rafiki zako wanakwambia wewe ni mbaya au nyumbani kwenu hamna hela, baba yako hana gari. No, remember we can do all things through Christ who strengthens us.
Through Christ who strengthens us.
Unaweza kuyafanya mambo yote katika yeye Kristo Yesu anayekutia nguvu. Neno letu zuri wa Filipi 4:13.
Na tatu.
Yeah, God bless
Kwa hiyo be encouraged, utiwe moyo mtoto mzuri.
you.
Kama mtu amewahi kukuambia you are a loser, you are not a loser.
You're not.
You are not.
You're not at all.
Wewe kama mtu alikwambia hauna akili, unazo akili katika Kristo.
Nyingi sana.
Kwa hiyo amini na badili hali yako, amini kwamba hicho walichokuambia ambacho ni negative, wewe hauko hivyo.
Yeah. True.
Badili hali yako, Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Thank you children of light. Sasa tunaenda kwa wazungu.
The Zungos.
The Zungus, it's your time.
Oh yeah.
And today we are learning about that you can change every situation in your life. And our core scripture today is Mark chapter 9, verse 23. The word of God says, Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes. So, mtoto mzuri, a child, a son or a daughter of light, Don't be afraid or do not despair that you have a situation in your life that cannot be changed. If you're sick or if you're going through some difficulty, it is possible to change that situation. Or if you're struggling in classes or anything that you find that you are not comfortable with and you wish to change it, you can change it because God has laid the ground through this scripture of Mark chapter 9 verse 23. Take this scripture, believe it, and change your situation. How do you change your situation? You can change through praying to God.
Yeah.
Yeah, you pray to God that God help me to change this situation. I want to do well in class. I want to be a good person. If you, a child who has been fighting with everybody, who has been abusing your fellows, you can come out of that situation.
Yeah.
Yes, you can change. You can change and start to talk rightly to your fellow friends, and you can be well if you believe that God can heal you. We have another scripture. We have many people that we can use as reference in the Bible whom their situation changed completely. Like Moses. Moses, who was born and raised in Egypt, later on he moved to Midian.
Yeah.
He went away because he had done some mistakes in Egypt. But the Lord helped Moses to go back to Egypt, and he delivered the children of Israel from the oppression of the Egyptian.
Jews, yeah.
So Moses at the beginning, he was perceived as a person who cannot speak well, who cannot do anything significant because he could not communicate effectively. You see? But God used that person who had weakness. He used him to deliver children of Israel from the oppression of Egyptian.
Yeah.
So do not be afraid. You can do wonders. You can do the thing that many people do not believe that you can do. And we have the scripture that assures us about it. This is Philippians chapter 4, verse 13. It says, I can do all things. Can you repeat after me?
I can do all things through Christ,
Through Christ, which strengthened me.
which strengthen me.
I can do all things through Christ, which strengthened me.
I can do all things through Christ, which strengthen me.
I can do all things through Christ, which strengthened me.
I can do all things through Christ, strengthen me.
So you are strong to overcome every obstacle that comes your way.
Yeah.
Be assured, be empowered, and move and change your life for good. Do not succumb to the people who are telling you that you are not a good person, that you are not good in class. No, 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 no. You can change it and you will live the change. You will start doing well in your classes and in everything. So God help you, little children.
But also, Teacher Mami, these children of light, teacher said we can change all situations through prayer.
Yes.
But also you can change the situation by declaring positivity.
Yes. Yes.
If you have had anyone telling you, you're the loser, you're poor, you're whatever, you can speak against those words.
Yes.
And you speak positively. You say, I am strong. Remember, the Bible says, those who are poor, let the poor say, I am strong. Let the weak say, I'm strong.
I am strong.
Let the poor say, I am rich.
I am rich.
So if you have ever had anything that is negative, that makes you feel oppressed, make you feel not good like others, you can speak against them. Speak, alter, huh? Declare positively and say, I'm strong.
Yes.
I have knowledge. I can get super A. My family is rich. My father is rich. And I am rich also. That will help you, my good child of light.
Yes, little children of light, say after me. All things are possible to me because I am born of God.
All things are possible to me because I am born of God.
Therefore, every situation is turning around for good for me.
Therefore, every situation is turning around for good for me.
Hallelujah.
Amen. Oh yeah. Turning around, turning around, turning.
Sasa watoto wazuri, every good thing that starts, it has come to an end.
Hiki kipindi leo, kwa siku ya leo, tunatamani tuendelee na wewe, lakini tunajua ya kwamba uko na homework, uko inabidi ukanywe chai, inabidi uende church, inabidi uende ukafanye kazi.
Oh no.
Si uko likizo unawasaidia wazazi pia. Usikae nyumbani tu na ukawa sio mtu wa msaada.
Yeah.
You have to help dada kuosha vyombo. So let us pray, thank God, and till next time and we'll meet you. Tumshukuru Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru, wewe ni mwaminifu sana. Umekuwa mwaminifu ukitufundisha kwa mafundisho mazuri yanayobadili maisha yetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya TZ Gospel TV ambayo imekuwa ni platform, ni madhabahu ambayo inatuletea mafundisho haya siku kwa siku. Tunaiombea TV hii Bwana Mungu asaidie fungua mipaka yake, watu wengi wakapata kujua kipindi hichi na kuijua TV hii, ili Bwana wapate kuyajua mafundisho yako na kuishi wakikutegemea wewe. Tunajifunika kwa damu ya Yesu tukiomba ulinzi wako katika wiki hii. E Bwana utulinde, e Bwana utusaidie hata tunapokuweko nyumbani. Bwana tusaidie tukawe watoto wa msaada. Lord, we thank you for this session as it's coming to an end for this week. We bless your name because of the opportunity to watch and to learn through TZ Gospel TV. Lord, bless the TV, bless the workers of the TV. Lord, we pray for your protection over the TV and over our lives and our families. Lord, we pray. Until next time when we meet again, keep us blessed, keep us secured. In Jesus' name, we pray and give thanks. Amen. See you.
Amen.
Bye-bye.